Fanya, fanya, fanya kweli, fanya, usibaki nyuma we.
Sisi kama taasisi tunaenda kufanya kweli kwenye afua zote 9, lakini kwa kutilia msisitizo na mkazo tutafanya kweli hasa kwenye mazoezi angalau dakika 30 kila siku, na tutafanya hivi before kufikia tarehe aliyoahidi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mimi kama mkuu wa taasisi hii katika wilaya hii naahidi kwenye afua mbili. Ya kwanza, kuwa na vifaa vya kunawia maji tiririka. Sisi tunaishi na watu na tumeambiwa hapa kwamba hata kipindupindu, ukiona mtu anapata kipindupindu ina maana amekula kinyesi chake. Kwa hiyo sisi tutadili kwanza na hiyo, nitafanya kweli. Ya pili ni mazoezi. Mi huwa hata wanaoniona hapa nimeshaanza, sio kwamba nitaanza, na taasisi yangu tutafanya. Kwa hiyo tutafanya kweli ile afua ya mazoezi. Kwa hiyo hizo mbili naahidi zitatekelezwa hadi katikati ya mwezi ujao, nadhani tutakuwa tumeshafikia hatua nzuri. Asanteni.
Fanya kweli usibaki nyuma, mtu ni afya. Mimi kama mkuu wa taasisi naahidi kutekeleza afua zote 9, kwa sababu moja ya jukumu letu ni kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo hatupendi kuona watu wanapoteza maisha kwa sababu mbalimbali, whether ni magonjwa au ni majanga. Kwa hiyo tutatekeleza kuhakikisha kwamba watu wanazingatia taratibu zote za afya katika ngazi ya taasisi yangu, lakini pia hata kwenye familia zetu, kwa sababu na sisi tunao watoto, whether ni wa kike au ni wa kiume. Kwa hiyo tutazingatia hayo. Nashukuru sana.
Tusichelewe, baki nyuma we.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.